Wakati tunaanza ujenzi wa reli ya Tazara, reli ambayo kati ya Tanzania na Zambia, na Wachina ndio walikuwa wanajenga siku hizo, lakini wakati huo Wachina walikuwa hawana magari ya kufanyia kazi, na magari 200 yalitoka Sweden huko SCANIA, walinunua magari hayo kwa ajili ya kufanya kazi ya ujenzi wa reli hiyo. Kwa vile hilo ni moja. Pili, wakati huo huo SCANIA walileta magari matraki 100 kwa ajili ya Tanzania Cotton Authority, mamlaka ya pamba Tanzania, ambayo yalifanya kazi kubwa na yalileta maendeleo makubwa katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Na kutoka hapo SCANIA wameendelea kuleta magari, wameendelea kuleta mabasi na yameleta mchango mkubwa katika uchumi. Kama mnavyojua, sekta ya usafirishaji inachangia kwa asilimia kubwa sana uchumi wa nchi yoyote pale. Na SCANIA kama wadau wakubwa wamefanya kazi kubwa, sisi kama serikali tunashukuru sana. Ndio sababu mimi nimeweza kuja kushirika katika sherehe hii ya miaka 50 ya SCANIA kuwepo Tanzania. Na jambo la kufurahisha zaidi ambayo nimeliona pale, na nyinyi mashahidi, kwamba SCANIA sasa wanakwenda kuingiza magari hasa mabasi na matraki yanayotumia natural gas au natural gas, si ndio? Gesi asilia. Mabasi haya yataleta mabadiliko makubwa. Kwanza, yatapunguza matumizi ya mafuta ya kawaida, diesel na mafuta mengine. Na matokeo yake nini? Matokeo yake yatasababisha tu save pesa nyingi za kigeni kama tutaweza kutumia gesi asilia. Kwa vile hilo la kwanza. La pili, gari hizi vile vile itasaidia sana katika kupunguza emission kwenye miji yetu. Dar es Salaam magari yamekuwa mengi, moshi umekuwa mwingi na unasababisha magonjwa mengi, kwa mfano asma na magonjwa mengine. Sasa kwa kuingiza mabasi yanayotumia gesi asilia, kwa asilimia hata haya magonjwa ya vifua na asma yatapungua kwa asilimia kubwa. Kwa vile mimi napongeza sana sana SCANIA kwa kuliona hilo, na sisi kama serikali tutashirikiana nao kwa kiasi kikubwa tuhakikishe kwamba azma ya nchi yetu kutumia gesi asilia inakwenda kwa kasi na inaleta maendeleo makubwa kwenye nchi yetu.
SCANIA kama unavyojua ilikuwa hapa zaidi ya miaka 60. Ni gari ambayo inafahamika sana Tanzania, ni gari ambazo tulianzia nazo Tanzania na mpaka sasa hivi ni gari ambazo tunazipenda. Ni gari ambazo zinadumu na ni comfortable, na vile upande wa safety ni gari nzuri sana.
SCANIA imesherekea au tunasherekea miaka 50 ya kuwa hapa Tanzania toka mwaka 1973. Ni miaka mingi, na tumekuwa hapa tukiwa tunafanya kuuza mabasi, kuuza na trucks kwa ajili ya transportation. Tunasema kwamba transportation ni muhimu sana kwa sababu lazima watu wasafiri na lazima tuweze kudeliver services pale tunapohitajika.
Azam TV, burudani kwa wote.